Wakati ukiwa umesalia mchache sana ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2021-2022 uweze kutamatika, huku na kule tayari timu mbalimbali zinaendelea kupambana kuhakikisha kwamba zinamaliza msimu vizuri, huku wengine wakitarajia kuendelea kusalia kwenye ligi na wengine wakiwa katika tumbo joto, kwani namba hazisomi vizuri. Sasa achana na hizo, naomba nikupe taarifa hii hapa. Mara baada ya mchezo wa jana wa ligi kuu soka Tanzania bara wa Prisons dhidi ya Simba kutamatika, ambapo mnyama alishindwa kufurukuta vyema na aliweza kupigwa bao 1-0, Asukile akifanya kwake, ambapo Simba sasa ameendelea kuwa na tumbo joto hasa kutokana na kupoteza mchezo na mashabiki wake wengi kukosa imani, hasa katika kipindi hichi ambacho msimu unakwenda kutamatika. Wakati mambo yakiwa hivyo, bado Simba anaendelea kufurukuta kuhakikisha kwamba kile kipolo ambacho kimesalia dhidi ya Mbeya Kwanza ambacho anakwenda kukimaliza kule mjini Songea mkoani Ruvuma kinakwenda kuwatoa machozi wana Simba ili basi msimu uweze kumalizika vizuri. Sasa wakati wakiwa wanajiandaa kuelekea huko Songea, kuna taarifa ambayo imetufikia hapa mezani na hii inatoka kwake moja kati ya viungo wakali kabisa wanaoshambulia vyema pale katika klabu ya Simba. Huyu si mwingine bali ni Pape Ousmane Sakho. Tuna taarifa yake hapa kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, kiungo huyo mshambuliaji wa Simba ambaye ni raia wa Senegal kiukweli ameweza kuandika jambo ambalo limeacha maswali. Unaambiwa kupitia mtandao wake wa Instagram ameshukuru Tanzania kwa kipindi chote alichoitumikia ndani ya nchi ambapo alikuwa katika klabu hiyo ya Simba. Ujumbe ambao ameandika Sakho ukisema thank you Tanzania, akiweka na emoji ya bendera pale ya Tanzania pamoja na emoji ya upendo, imetafsiriwa tofauti tofauti, ambapo wafuasi wa soka na mashabiki wa Simba wengi wametamani kujua kwa nini anashukuru katika msimu huu. Je, anaondoka kwa sababu msimu umeisha ama kuna jambo gani? Shukrani hizo za kwake Sakho kwa kweli zimeibua maswali mengi mengi sana kwa wadau wa soka nchini Tanzania. Je, anashukuru tu kwamba msimu umemalizika na ikiwa bado mechi moja imesalia, pengine wanasubiri ingetamatika hiyo mechi ndio washukuru, lakini kwa nini aweze kushukuru mapema kiasi hichi? Sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zote ambazo zinatokea. Cha kufanya sasa hivi, subscribe mapema kabisa, tuweka tu taarifa uweze kujua. Kwa sasa hivi tunaendelea kufuatilia zaidi ili kujua kuna nini. Je, Sakho ameamua kumalizana na Simba ama anashukuru tu kama sehemu tu ya msimu na nini, ili hali bado mechi moja imesalia ambayo Simba anakwenda kuipiga kule Songea. Wacha tusubiri tuweze kuona mwisho wa siku itakuwaje. Hii hapa ni Msasa Online. Subscribe mapema kabisa usipitwe na stories zetu kwa Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Saa 24 tunaweka taarifa kwa ajili yako. Asante.